Umwagiliaji ilianzishwa mwaka 2013. Ilianza ikiwa na wafanyakazi wachache sana. Kwa hiyo sio kwamba kila sehemu kulikuwa kuna watu wa tume. Ndio maana watu wengine wanaona sisi ni wageni sana, hawajawahi kusikia kitu cha namna hiyo. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ilikuwa imejigawa katika kanda. Kwa hiyo Arusha hapa kulikuwa mna wafanyakazi. Watu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji walikuwa Moshi kipindi hicho. Kwa hiyo mtu ulikuwa ukitaka huduma za umwagiliaji mpaka uende Moshi, ilikuwa kanda. Kwa hiyo sasa baada ya Mama Samia kuingia kazini, kuingia katika awamu yake, akaona kwamba hapana, hii sehemu inahitaji wafanyakazi zaidi. Sisi kama Arusha DC tutajitahidi kuhakikisha kwamba hivyo visima ambavyo vitajengwa, kama mtakuwa tayari mshaingia katika system ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, tutajitahidi na nyie mnapata baadhi ya visima, kwa sababu tushaandika pendekezo, tushapewa maeneo, na pia tutajitahidi tuambie na nyie muwekwe katika huo mpango. Pia kitu kingine, kwa sababu haya mambo ya kusema kwamba kujenga mabwawa ni mambo ya serikali, lazima tusubirie bajeti ya taifa. Tutajitahidi tuzungumze na wakubwa wetu, bajeti ambayo inafuata pia nyingine, kama Mungu akipendeza, kukiwa kuna sehemu ya kujenga labda bwawa huku, kama ikipendeza tutaweka na nyie kwenye mpango. Wakiona inafaa kujengewa huku, pia mnaweza mkapata nafasi. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuwa na subira.
Tume inatekeleza taratibu zote za miundombinu, kwamba hata hii ishu ya visima inaweza siwafikie au ikawafikia kama hamjafuata zile taratibu. Yaani usajili usipopita, hata ishu ya kisima na hisi nayo inaweza kuwa ni changamoto, lakini kama usajili ukishapita, hata hii huduma ya visima pia itaweza kufanyika. Maana kuna ile ishu anasema miradi yote mipya inaweza isitangaze bila usajili kukamilika, na miradi yenye uendelezaji wa ujenzi wa miundombinu inatakiwa kutekeleza agizo hili ili uendelezaji wake usije ukaathirika. Kwa maana yake lazima isajiliwe ili hizi huduma nyingine ziweze kufuata. Kwa kama Arusha DC hatutaweza kuwa na jambo lolote kusema kwamba tunaweza kufanya kitu fulani, lakini ikishakamilika hizi taratibu za usajili, na hisi mambo mengine yataanzia hapo kuendelea mbele.
Faida za usajili ndo kama hizo tumesema, kwa ajili ya kutambulika. Ukishatambulika, na maana hata ukipata changamoto, mfereji wetu umevunjika, utatoa taarifa, unatambulika. Ni kama kitambulisho cha NIDA, unatambulika kama Mtanzania. Kwa huku unatambulika kama mkulima wa nini, wa umwagiliaji. Ina maana ukipata changamoto utakuja utasema, ataambiwa kiongozi, kiongozi ataleta taarifa kwetu, tutaacha mawasiliano na nini ile katika nani, chama kishaundwa, viongozi wakachaguliwa na kikasajiliwa na kila kitu kikapitishwa. Ina maana kiongozi atatupigia simu kama kuna changamoto fulani, kuna hichi hichi, kuna migogoro, na namna pia katika uundaji wa katiba mtaandika pia taratibu za kusuluhisha migogoro. Migogoro haikosi, tuko tofauti, huyu atataka hivi, huyu atataka hivi, kwa hiyo mtakaa pia muangalie namna ya kusuluhisha nini migogoro. Na baada ya usajili huo sasa, baada ya usajili pia kuna swala la ada, ulipaji wa ada ya huduma ya umwagiliaji ambao ni kila mkulima atalipa kulingana na eneo analolima. Huyu hawezi kuwa analima ekari 50, huyu ana ekari 5, afu useme kwamba watalipa ada sawa. Na hiyo ada inalipwa kwa tume kwa ajili ya urekebishaji. Kitu kipo. Kwa hiyo kuna kuchakaa, kuna uharibifu.
Tumelipokea, lakini nimewatazamisha kitu kimoja. Kama kuna chochote kabla hatujajiunga, kama kuna chochote ambaye inaweza ikatokea kabla hatujajiunga, tungeomba ndugu zangu, chonde chonde, angalau hata kwa hatua 10 mkatuwekea nini, mkatuwekea mkono wakati tunaendelea kujipanga kwa ajili ya kufanya hivyo, kwa sababu kiukweli tunahitaji.
Kwa nafasi yangu ambayo nimejaribu kutumia, nimeleta mradi wa umwagiliaji kutoka Tume ya Taifa Umwagiliaji tukishirikiana na Arusha Yetu DC. Kwa kweli nimewaletea watu wa Olkejulo Morua, wameupokea kwa mikono miwili, na hii shukrani zangu nyingi kwa wao ni kwamba tunapoendelea kutengeneza mazingira ya kwamba waingie kwenye system, wao wasikate tamaa, maana hii ni zoezi endelevu. Namshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan kuelekeza huu mradi wa Tume ya Umwagiliaji Taifa ndani ya kata zetu.
Kwa namna moja au nyingine hawa watu wetu wa Kejolor Morwa, kama wamwagiliaji hawa wanateseka sana, mashamba yananyauka kwa namna moja au nyingine. Tukiendelea kule mbele kidogo, chemchemi imeanzia hapo katikati. Kwa kweli yani tukipata support kubwa kwa ujenzi wa mifereji, miundombinu ikiingia ndani ya wakulima hawa, kwa kweli watafaidika kwa namna moja au nyingine. Ni zoezi ambalo linawasaidia sana watu wetu, na 75% mboga zinazotoka hapa kata ya Olmotonyi zinaingia Arusha, zinaingia soko la Ngaramtoni ya juu hapo. Kwa namna moja au nyingine ina faida kubwa sana kwa wananchi wetu. Kwa hiyo niombe tu kwamba wananchi wangu hawa watarajie kwamba kwa mapokeo haya huko tunakokwenda baadaye watakuja kufaidika. Watakuja kufaidika kwa namna moja au nyingine. Wakishajisajili kwa upande wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, watarajia kwamba watakuja kupata faida kubwa, tofauti na kwamba ni tayari walikuwa wameshajisajili. Bonde la Pangani wanatambua kwamba wao wanatumia maji ya aina gani, wanatumia maji kutoka wapi, kwenye machemchemi ipi. Kwa hiyo watarajia kabisa kwamba ni tayari huko tunakokwenda baadaye watafaidika kwa asilimia kubwa.
Tumekuwa tukisumbuka tukiwa na jitihada mbalimbali za namna ya kuweza kuyafikisha maji kwenye maeneo yetu ya kilimo, ambacho tunaendelea na kilimo chetu cha umwagiliaji, ambapo sehemu kubwa ya kilimo hichi ni mboga mboga, ndio ambao watu wengi wamebeza sana. Kuna mazao mengine mengi, lakini mboga mboga ndio sehemu kubwa ambayo tunaelekeza haya maji kwenye kilimo hicho. Hasa tumekuwa na changamoto moja kubwa ya miundombinu. Tumejitahidi kwa jitihada zetu wanachama, tumejenga sehemu fulani ya mfereji huu kwa kusakafia ili kuweza kurahisisha maji ya kuwafikia wakulima mashambani, lakini bado sehemu kubwa zaidi, karibu asilimia zaidi ya 90, bado ina changamoto. Maji mengi yanapotea njiani kwa sababu yanapopita katika hali ambayo haijasakafiwa yanapotea njiani. Kwa leo tulivyotembelewa na maafisa kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, wametupa elimu na moja kwa moja tunatazamia tuhamasishane sisi wenyewe ili tuweze kujiunga kwa haraka, kwa sababu tumeona manufaa ni makubwa na kuna namna ambayo tunaweza tukafaidika hasa katika changamoto yetu kubwa ya miundombinu. Tuna shida sana ya miundombinu, kwa hiyo tumeona tukijiunga nao kwa vyovyote vile, kwa maelezo yao, na ni watu ambao ni wa uhakika, tutaweza kuepukana na changamoto ya miundombinu.
Mimi naitwa Isaya Godfrey Merinyo, ni mweka hazina wa kikundi cha umwagiliaji ya Jogjol Morwa. Tukishajiunga na mradi huo wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, nafikiri na wakitutengenezea miundombinu maji yakawa yanawafikia wanachama kwa urahisi, itakuwa ni vizuri zaidi na wananchi watafaidi kwa kweli, kwa sababu tunategemea tunapata mboga mboga, migomba na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tungefurahi sana kama tungepata huo mradi wa umwagiliaji, hiyo kutengenezewa mazingira, ingekuwa ni fresh sana.
Kwa jina mimi naitwa Olais Saidi, ni mwanachama wa kikundi cha mazingira cha umwagiliaji cha Olkejulo Morwa. Kwa kweli kwa semina tuliyefundishwa nimepokea vizuri, maana kuna vitu ambavyo tulikuwa tuvifahamu, lakini sasa tumefundishwa, tumefahamu, na naamini kwamba tutatoka hatua moja kwenda hatua nyingine zaidi baada ya kufundishwa na kuelewa mambo mengi ambayo tulikuwa tunafahamu kwa kweli. Kwa hiyo nimepokea kwa uzuri sana na tumeelewa kwa undani zaidi kwa kweli, na tutayafanyia kazi kwa wepesi sana, na nitakuwa ni mmoja wa kusukuma jambo hili ambalo tumeletewa na wenzetu wa Tume ya Umwagiliaji wa Mifereji kwamba lifanyiwe kazi kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Mfano tu hii swala la usajili ambalo limekuja mwaka wa 2013 kama alivyosema wao kwamba nimeligundua kwamba lina umuhimu na lina msaada mkubwa sana, kwa sababu kumbe kuna mambo ambayo tunafanya sisi na kuna mambo ambayo serikali inaweza kutufanyia sisi makubwa zaidi kuliko uwezo wetu.
Kwanza mimi kwa jina naitwa Loserian Joakim. Kwa siku ya leo tumekuwa na semina hii ambaye wawezeshaji wetu ambaye wamekuja kutufundisha ambao wametoka kwenye Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tumewapokea kwa furaha na kwa shangwe nyingi, kwa sababu tumekuwa na shida muda mrefu kwa ajili ya mifereji yetu ambayo tulionayo kwamba kama ingekuwa imesakafiwa mpaka mwisho, nafikiri tungekuwa na ufanisi zaidi na hata ingemfikia kila mwanachama kwa wakati na kuweza kufanya kilimo cha umwagiliaji kwa uhakika. Lakini asilimia kubwa imekuwa maji inapotoka kutoka hapa, kwa sababu ina kilomita nyingi mpaka kwenda kule Mbalibalini. Ukifungua maji inaweza ikachukua masaa 4 mpaka ifike kule.
Na kama ingepata na kutokana na sasa tulivyofundishwa kwamba ingepatikana tukapata namna ya kusakafiwa, ingeweza kuchukua hata dakika 40. Kwa hiyo nafikia wanachama kwamba ungeona kwamba kuna masaa mengi ambayo alikuwa anapotea, masaa karibu 3 na dakika 20, kwa sababu kama ingesakafiwa mpaka mwisho ingetumia kama dakika 40. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa semina hii tumefurahi na imetufungua kwa sababu kwanza imetuweka ili tuweze kujisajili na sisi pia kwenye Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, kwa sababu tulishajiunga kwenye tume kwenye bonde la Pangani na tumeshasajiliwa, na hata kwa hii tunapenda ili tujisajili ili serikali pia iweze kujua angalau tunapo basi ongea, bali sisi serikali iweze kutuangalia na kuweka kwamba tuko hai na kuweza kuweka mkono kwenye mfereji yetu ya umwagiliaji ili tuweze kupata huduma nzuri. Lakini pia wametusaidia kwamba tukifanya basi hivyo tunaweza tukapata basi wale watumishi ambayo wanatumika kwenye mambo ya kilimo na kutufundisha kwamba tunaweza tukafanya kilimo ya aina gani inaweza kuleta tija au inaweza kuleta faida. Kwa hiyo ina maana kwamba hata na masoko wanaweza kututafutia ili tuweze kufanya biashara ya uhakika. Na tukifanya hivyo, nafikiri kwamba kila familia itakuwa itanufaika na itainuka kiuchumi.